Asante, Mungu atukuzwe. Kwa hivyo katika Isaya tumesoma 51 fungu la 6. Naomba urudie tena.
Nasema hivi, inueni macho yenu mbinguni, mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi,
Inueni macho yenu mbinguni, mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi,
na nchi itachakaa kama vazi,
na nchi itachakaa kama vazi,
nao wakao ndani yake watakufa kadhalika.
nao wakao ndani yake watakufa kadhalika, bali wokovu wangu utakuwa wa milele.
Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka.
Asante. Na haki yangu haitatanguka. Kwa hivyo Mungu anasema wokovu wake ni wa milele na haki yake haitatanguka. Mwalimu wangu,
Amin.
nilikuwa nataka tuende katika fungu la 7, lakini naomba hilo fungu tuliachie tu hapo, tunarudi. Enda katika kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mungu amesema mbingu itatoweka kama moshi na dunia itachakaa. Na pia tunaambiwa kwamba kadhalika pia wakao ndani yake watafariki, lakini wokovu wa Mungu ni wa milele na haki yake haitatanguka. Wacha tuone ni kitu gani Yesu Kristo alisema akitatanguka, mwalimu, ama akitabadilishwa ama akitapunguka hata mbingu na nchi ziishe.
Niko.
Mathayo 5 mstari wake ni wa 17. Soma hilo fungu.
Biblia pumzi ya Mungu yasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii.
Ndio. Anatumia jina lile lile, haki yake haitafanya nini? Haitatanguka.
Haitatanguka.
Katika Isaya. Kwa wasikilizaji ambao wanaangalia, nenda tu soma hilo jina ambalo limetumika kwamba haki ya Mungu haitatanguka. Hapo anarudia. Rudia tena mwalimu. 5 mstari wa 17.
Inasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii.
Ndio. Msidhani ya kuwa nilikuja kutangua Torati au manabii.
La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kutimiliza.
Endelea.
Kwa maana amin nawaambia,
Kwa maana amini, amini, verily I say unto you, amini nawaambia, ndio.
mpaka mbingu.
Mpaka sikiza tena, nataka wasikilizaji na watu wote ambao wanasikiza ujumbe waweze pia kuiangalia tena. Na hapa ninaposema hata watu wote wa Jumapili mshike hili pointi sana. Okay, rudia tena.
Nasema hivi, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati ama ya amri 10 za Mungu haitafanya nini?
haitaondoka hata yote yatimie.
Haitaondoka hata yote yatimie. Ndio maana Mungu anasema wokovu wake ni wa milele na haki yake haitatanguka. Kwa hivyo kumaanisha amri za Mungu ndiyo haki yake na wala haitatanguka. Ndiyo tumesoma Isaia 51 mstari wa 6, tumeenda katika Mathayo 5 mstari wa 17. Mwalimu wangu, rudi katika Isaia ili tuthibitishe kana kwamba hilo halitoshi.
Niko.
Huyo alikuwa shahidi wa pili. Wacha tuende kwa shahidi wa tatu katika Isaia bado. 51 mstari wake ni wa 7, Isaia nabii wa Mungu.
Mstari wake ni wa 7 pale tuliachia.
Soma mwalimu.
Inasema hivi, nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Ndiyo.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Rudia
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
tena.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Haki.
Okay. Kwa hivyo kuna watu wanajua haki. Ni kina nani? Watu
Watu ambao mioyoni mwenu
ambao mioyoni mwenu.
mna sheria yangu. Mna sheria yangu.
Turudie fungu tena. Nisikilizeni.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki. Rudia tena.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki. Mwisho tena.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki. Watu
Watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
ambao mioyoni mwao mna watu ambao mioyoni mwao mna Kwa hivyo inamaanisha kwamba tumsikilize sisi tujua haki, watu ambao mioyoni mwetu tuna sheria ya Mungu.
Mna sheria yangu. Mna sheria ya Mungu.
Kwa hivyo kukua kwamba tunajua haki ya Mungu ni kuwa na sheria za Mungu mioyoni mwetu. Mwalimu, angalia hivi.
Ehe. Niko.
Mwalimu wangu, angalia hivi.
Niko.
Huu ni unabii.
Ehe.
Hatujaingia katika unabii kuchambua, lakini tunaweza tukaguzia kwa sababu tunaambiwa kila kitu unabii uweze kuhusika na pia msalaba wa Yesu Kristo. Mwalimu wangu, tuliona kwamba hatuwezi tukapata haki kwa sababu ya huyu mnyama ambaye watu ambao wanavunja sheria za Mungu hawana haki ya Kristo.
Niko.
Hiyo tuliona, si ndio?
Ndio.
Mwalimu wangu, pia naomba tujue kwamba Watu ambao mioyoni mwetu tuna nini?
Tuna sheria.
Sheria za Mungu. Mioyoni mwetu tulijua mioyo ni mawazo, mafikra, si ndio?
Ndio.
Ndio maana huyu mnyama ama mfumo wa Kikatoliki ukiungana na Marekani, tunaona huyu mnyama, sanamu ya mnyama ambayo inaundwa, ambayo ni muunganiko wa makanisa yaliyoanguka ya Kiprotestanti. Wanapounganika kuweka sheria ya Jumapili, inawekwa katika kipaji cha uso, inawekwa katika akili. Kwa hivyo kama uko na sheria za mwanadamu umewekwa katika kipaji chako, na hivyo hauna haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifika kuchambua tutafika hapo, lakini nataka watu waangalie unabii jinsi ambavyo unaingiana. Unabii ni injili. Mwalimu, kwa hivyo tumeona haki ya Mungu inaonekana katika sheria za Mungu.
Niko.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo kwa watu wote tunaosema kwamba tumeokolewa kwa neema kupitia kwa imani na tuko na haki ya Kristo, maana wapo wengi wanasema we are the righteousness of Christ. Ni kweli na ninaamini na ninathibitisha kulingana na Biblia tunaweza tukakuwa na haki ya Kristo. Amina.
Amen.
Lakini hatuwezi tukakuwa na haki ya Kristo ikiwa hatutunzi sheria zake. Huo utakuwa ni unafiki. Ni unafiki tu. Kwa sababu utakuwaje una sheria za Mungu, una haki ya Mungu na una sheria, na sheria ndizo haki yake. Kwa hivyo hilo haliwezekani. Mwalimu, sehemu ya pili tunaingia sana katika dini ya Waadventista wa Sabato, ama tunaingia katika ukweli wa wakati.
Niko.
Mwalimu, watu wengi wakafikiria sasa kwa sababu haki ya Mungu iko katika amri za Mungu.
Niko.
Mara nyingi unaona tukifikiria kwamba sasa kwa sababu mimi nimetunza amri za Mungu, leo ni Sabato, nimepumzika, mimi sizini, mimi sisemi uongo, mimi sifanyi. Kwa hivyo nafikiria kwamba kwa sababu ya haya mambo yote ambayo nimekuwa nikifanya, kwa kutunza sheria naweza nikajipea haki. Mtu yeyote ambaye anafikiria anaweza akapata haki yake yeye mwenyewe, hiyo ni kazi bure. Kwa nini? Haki ni ya Mungu ambayo iko kwa Kristo. Kwa hivyo kama utatunza sheria za Mungu kama Mafarisayo na Masadukayo, kama Wayahudi, kama walimu wa masinagogi, kama makuhani walipokuwa wakifunza sheria Torati ya Mungu na pia ile ya Musa, lakini wakakuwa hawamkubali Kristo Yesu. Kristo Ninaposema hivi nataka pia niweze kueleza hivi.
Yesu.
Wapo watu ambao pia, mwalimu wangu,
Niko.
Sawa, sisi tulifunza katika mtandao tukasema kwamba tuna Mungu mmoja ambaye ni Baba na mwana ambaye ni Kristo. Lakini hatukakataa kwamba Kristo ni Mungu. Kristo ni Mungu. Mungu amemwezesha kuwa Mungu. Kivipi? Wana mawazo mamoja, wana nia moja na mambo mengi wanafanya kwa kitu kimoja. Kuna watu ambao wamekataa Yesu Kristo kabisa kama Mungu. Kuna pia dini mbalimbali ambao wanakataa Yesu kama mwana wa Mungu. Watu hao wote hawawezi wakapata haki ya Kristo wala hawawezi wakarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Mtu yeyote ambaye anamdhalilisha Kristo anajivika haki yake. Kuna wasabato fulani ambao wanajiita one true God. Wengi wanasema kwamba hawamtambui Kristo, wanamtambua Mungu pekee. Lakini wasipomtambua Kristo watakosea. Kwa nini? Hata vita mbinguni haipiganwi na Mungu na Shetani, inapiganwa na Kristo na Shetani. Pambano kuu inapiganwa kati ya Kristo na Shetani, kwa sababu Shetani anachopingana nacho ni Kristo kuwa nafasi iliyo sawa na Mungu, Kristo kuwa kwamba ana uwezo kumliko Shetani. Hiyo ndio Shetani anapingana nacho. Lakini wacha tuweze kuingia katika maandiko. Mwalimu,
Niko.
Wacha tuweze kusafiri. Isaya, Nabii Isaya, Mungu kwa neema mingi sana aliweza kumfundisha na kumuonyesha mambo mengi sana. Lakini kabla tuweze kwenda katika sawa, tuende Isaya.
Haya.
Umefika Isaya mwalimu wangu?
Ndio, nimefika hapo mwalimu.
Ni kabla sasa pia tuweze kuingia tena katika kuvuka katika kuona jinsi ambavyo watu wanaweka amri zao. Nenda Isaya 61.
Haya.
Isaya 61, 61 verse number 10.
Verse number 10.
Soma.
Nayo inasema hivi mwalimu, nitafurahi sana katika Bwana,
Soma. Nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
maana amenivika mavazi ya wokovu,
Maana, na nataka tuangalie mara nyingi katika Biblia haki na wokovu zinafuatana, maana ni kitu kimoja, zinalingana. Kwa maana huwezi kwa kuokolewa tunavikwa haki kwanza. Aha, twende. Amenivika vazi la wokovu,
amenifunika vazi la haki,
amenifunika vazi la haki. Nani?
kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua.
Aha, asante, barikiwa. Kwa hivyo tunaona anayetuvika haki sio haki yetu, ni haki ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni haki ya Kristo, sio haki yetu. Na ikiwa tutajivika haki yetu, tutaonekanaje? Isaya 64 mstari wa 6.
Haya, 64 mstari wake ni wa 6.
Isaya, soma.
Haya, nayo inasema hivi mwalimu, kwa maana sisi sote tumekuwa
Ndiyo. Kwa maana sisi sote tumekuwa
kama mtu aliye mchafu
kama mtu aliye, rudia.
mchafu. Kwa maana sisi sote tumekuwa
Kwa maana sisi sote tumekuwa,
kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki
aha, na matendo yetu yote ya haki. Kwa hivyo kama mimi nilienda nikasaidia maskini, nikaenda children's home, nikaenda wapi, nikaenda kwa jela kuhubiri, mimi nikakuwa kwamba naenda kanisani siku ya Sabato, mimi sisemi uongo, mimi natunza amri za Mungu, mimi nimefanya yote, matendo yetu yote ya haki, kitu chochote kile ambacho unafikiria ni kizuri zaidi, neema yote ambayo unaweza ukafikiria ni njema zaidi kwako, matendo yetu yote ya haki. Nasema matendo yote, sio moja, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nini?
yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kiingereza inasema they are like filthy rags. Not only a rag which is dirty but also filthy. Rag ni kitu ambacho tunatumia kupiga ndeki. Kwa hivyo tunaambiwa matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama, rudia tena.
Inasema hivi, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote, sio tendo moja, matendo yetu yote yamekuwa ya haki,
na matendo yetu yote ya haki ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nirudie hili pointi tena kwamba kama nitaenda nisaidie maskini, kama nitakuwa natunza Sabato na amri za Mungu, kama nitafanya mambo yote ambayo Biblia imeamuru, hayatoshi kunipeleka mbinguni. Sio chanzo cha kunipeleka mbinguni, sio kitu wala sio thibitisho wala sio kitu cha kujidai nitaenda mbinguni. Kwa hivyo hatuendi mbinguni kwa kutunza amri za Mungu pekee. Vipi? Nasema mambo yote ambayo tumeyafanya tunaona kwamba yanafaa, hayo hayatupeleki mbinguni, kwa sababu tumeambiwa matendo yetu yote yamekuwa kama, rudia tena mwalimu,
Nasema hivi, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
ndiyo, ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Kwa hivyo haki, tusitarajie kuchukua haki yetu. Haki yetu haiwezi ikatupeleka mbinguni. Haki ambayo inaweza ikatupeleka mbinguni ni haki ya Kristo Yesu. Kwa hivyo tumeona katika sehemu ambayo ilitangulia kwamba haki ya Kristo iko katika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo ambalo sheria haiwezi kafanya.
Amen.
Number one, sheria ndiyo thibitisho ya haki ya Mungu. Amen.
Amen.
Lakini sheria haitupei haki yoyote. It is the standard of righteousness of God, but it has no power to impart righteousness unto us. Amen.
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 Jambo la pili, tumeona kwamba hatuwezi tukaokolewa kwa haki yetu, bali tunaokolewa kwa haki ya Kristo kupitia kwa imani.
Kristo.
Wacha tuweze kuingia katika hiyo hatua ili tuweze kutamatisha. Mwalimu, baada ya kusoma hayo mafungu, naomba tuweze kulinganisha jambo fulani ili nikaweze kuthibitisha ninachokisema.
Amen.
Isaya, nenda katika kitabu cha Isaya, nabii wa Mungu.
Haya.
Tumesoma Isaya kwa muda kidogo, lakini ni sawa. 28 mstari wake ni wa 10.
28 mstari wake ni wa 10.
Ama anzia pale 9.
Nayo inasema hivi.
Ili hili Atamfundisha nani maarifa?
Mstari wa 9.
Wa 9 ndio.
Atamfundisha nani maarifa?
Atamfundisha nani maarifa? Atamjulisha?
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni watoto?
Je, ni wale walioachizwa maziwa?
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Walioondolewa matitini?
Walioondolewa matitini. Mungu anauliza, atamfundishaje nani maarifa? Atamfahamishaje nani habari hizi? Je, ni wale walioachishwa maziwa? Je, ni wale walioondolewa matitini? Kwa nini? Fungu la 10, kwa maana
Fungu la 10 lasema hivi. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ni amri juu ya amri, amri kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hivyo ili tuelewe Biblia nzima inafaa tuweze kulinganisha. Inasema kwa Kiingereza, for precept must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little and there a little. Kwa hivyo ili tuelewe Biblia nzima inatupasa tuweze kulinganisha fungu hili na fungu lingine, kulinganisha hapa na hapa, huku kidogo na huku kidogo.
Kidogo.
Mwalimu, nakumbuka kitabu ambacho tulianzia tukisome tena katika Mathayo 13:52 inasema kwamba basi akawaambia akasema, mwandishi aliye na hekima ya ufalme wa mbinguni analinganishwa na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vitu vizee ama vya kale.
Vitu vipya na vitu vya kale
Asante. Ndio maana tunatoa katika Old and the New Testament, tunatoa vitu vipya na vitu vya kale. Wacha tuingie katika sasa New Testament kidogo tuweze kuangalia mifano. Mwalimu,
Niko.
tunaambiwa tutafute utauwa ama tuwe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatuwezi tukakuwa wakamilifu kwa nguvu zetu. Siwezi nikasema mimi nimekamilika. Ndio maana watu ninapopatana nao wanasema mimi we are the righteousness of God. Kweli nilisema inawezekana, lakini utawezaje kuwa righteousness of God wala hata sheria za Mungu umezivunja? Wengine ambao wanasema they are the righteousness of God, unampata huyo mtu ni mnyang'anyi, ni mwizi, labda anazini, labda ni mtu ambaye hata sabato bila shaka labda anavunja. Kwa hivyo hatuwezi tukakuwa righteousness of God ikiwa tunapinga sheria zake ambazo ndizo zinatuonyesha haki yake. Mwalimu, hebu enda katika Yohana.
Niko. Kitabu cha Yohana.
Ndio, kuhesabiwa haki kwa imani.
Haya.
Yohana
Kitabu cha Yohana
3 mstari wa 9.
3 mstari wa 9.
Ndio, nataka tuweze Unajua kwa nini tunasoma hilo fungu?
Inasema hivi.
Watu wengi wamesema kwamba tuna haki ya Kristo, ni kweli na tunafaa kuwa nayo. Lakini tunaambiwa watu wengi pia wanakuuliza, are you born again, ama umezaliwa upya? Mara nyingi ninapoulizwa swali hilo huwa napenda wanieleze. Na kati ya mafungu ambayo hutumia hilo ni mojawapo. Soma mwalimu.
Nasema kuhusu historia ya Nicodemus.
Ndio. Nimesema, nilikuwa nikitaka kusema waraka wa kwanza wa Yohana, samahani. 3 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 9.
3 mstari wa 9. Inasema nini?
Nayo inasema hivi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu Hatendi Hatendi Kwa nini?
hatendi dhambi. dhambi. Hatendi dhambi.
Kwa maana kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
wala hawezi kutenda dhambi, Kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. He who is born of God doth not commit sin. Sijui Kiingereza inasema nini?
Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God.
Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God. Mwalimu wangu, kwa hivyo tumeambiwa aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, si ndio?
Niko.
Na tunaangalia haki ya Kristo. Lakini dhambi ni nini? Kwa hiyo hiyo Yohana 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4 inasema.
Inasema hivi.
Ndio.
Kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi afanye uasi.
Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa nini? Kwa maana
Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. Kiingereza, whosoever
Whosoever committed sin the law, for sin is the transgression of the law.
committed sin transgresseth also the law, for is the transgression of the law. Mwalimu, unaweza ukakuwa na haki na unafanya dhambi?
Yes. Hapana.
Kwa hivyo inamaanisha kama umezaliwa tena ama kama uko na haki ya Kristo haufai kufanya dhambi, kweli?
Kulingana na mujibu wa Biblia. Na kama basi huwezi ukafanya dhambi, inamaanisha hufai kuvunja sheria za Mungu. Kwa sababu kutenda dhambi ni kuvunja sheria.
Kweli.
Kuwa na haki ni kutotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuwa born again ni kutotenda dhambi. Lakini sasa nayo kutotenda dhambi ni kutovunja sheria. Kwa hivyo kuvunja sheria ni kutenda dhambi, na kuvunja sheria ni kukosa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thibitisho lingine, tumesema tunatembea Agano Jipya, Agano la Kale, tukitembea Zaburi 119 mstari wake ni wa 11.
Haya, kitabu ni
Kwa hivyo opposite of sin ni righteousness. Kweli ama uongo?
Kweli.
Kweli?
Kweli.
Okay, sawa. Zaburi 119 mstari wake wa 11. Tunachambua chambua Biblia jinsi ambavyo Roho anatuwezesha, ndio?
119 mstari wake ni wa 10 na nayo yasema hivi.
11. Daudi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisitende dhambi. Hebu soma mwalimu.
Inasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako
nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo inamaanisha ili tusitende dhambi pia lazima tuweke neno la Mungu moyoni moyoni Swali, neno ni nani kulingana na Biblia?
Neno la Mungu mwetu. Mwetu.
Kwa sababu ombi letu ama kuhesabiwa haki kwa imani, tumeona tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo yetu, na haki hii inatoka kwa Kristo, kweli? Kwa hivyo neno ni nani kwa mujibu wa Biblia?
Kweli.
Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Neno inamaanisha neno la Mungu na pia neno inamaanisha Kristo.
Moja mstari
Fika pale.
nasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo na Naye neno alikuwa Ndiyo, fungu la 3.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Chochote kilichofanyika. Fungu la 14, naye neno akafanywa kuwa nini?
Fungu lake la 14 lasema hivi, naye neno alifanyika mwili,
Naye alifanyika kuwa mwili, naye neno alifanyika mwili,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu pekee na kweli. Asante. Kwa hivyo tunaona neno anafanyika mwili, ama kifupi ni kwamba neno ni nani? Kristo, kwa maana ndiye aliyefanyika mwili akaishi pamoja nasi.
Nasi.
Kwa hivyo Daudi anaposema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisitende dhambi, anasema Kristo nimekuweka moyoni mwangu ili nisitende dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo ili tusije tukatenda dhambi lazima Kristo aishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, Kristo ataishije ndani yetu ili tupate haki yake, ili tusitende dhambi? Mwalimu wangu, Kristo ataishije ndani yetu?
Niko.
Kristo ataishije ndani yetu? Biblia itueleze kweli. Mwalimu wangu, fika katika kitabu.
Naam.
Wacha nianzie na hili fungu ambalo linaleta mtata mtata kwa watu wengi. Nenda kitabu cha Yohana.
Haya, kitabu cha Yohana
Yohana 14 anzia 17.
14:17.
Ndio, Kristo ataishije ndani yetu?
Nasema hivi mwalimu.
Ndio.
Ndiye Roho wa kweli. 14
14 anzia 16. Yesu Kristo akieleza kuhusu Roho Mtakatifu.
16.
Kuhusu nani? Kuhusu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Sawa, twende.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Nami nitamuomba Baba msaidizi mwingine. Hilo jina mwingine huchanganya watu wengi. Hilo jina mwingine huchanganya watu wengi. Ndio maana fundisho la Trinity tunalikataa na tunalipinga. Kwa nini? Kwa sababu kitumia jina mwingine wengine wanataka kumaanisha ni kiumbe tofauti kabisa, lakini tuendelee, Biblia ijieleze.
Nasema
Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
ili akae nanyi hata milele,
Ili akae nanyi hata milele.
ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa Na katika hiyo 14, hilo hilo 14, enda fungu la 6.
Wa kweli.
Yesu Kristo anasema nini? 14:6, 14:6.
Haya, inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na uzima wa milele.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Asante. Kwa hivyo Kristo anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima.
Njia, na uzima.
Kwa hivyo Kristo ni njia, Kristo pia ni ukweli na Kristo pia ni Asante.
uzima.
Rudi sasa hilo fungu. 14 fungu la 16 sasa. Tunarudi 16. Rudia. Nami nitamwomba,
nami nitamuomba Baba, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele,
naye ambaye ili akae nasi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli. Kwa hivyo Yesu ndiye nani? Njia, ndiye na ndiye kweli.
uzima Kweli.
Ndiye Roho wa kweli.
Kweli.
Tunaweza tukasema ndiye Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amesema, Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Uzima.
Kwa hivyo hapa anasema, rudia fungu la 17.
17 inasema Ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho. Kwa hivyo tunaweza tukasema ndiye Roho wa Kristo. Wacha tuthibitishe, tuendelee.
Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ambaye ulimwengu Ulimwengu huwezi kumpokea. Kwa nini?
Kwa kuwa hamuoni wala haumtambui.
Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi
Bali ninyi mnamtambua.
Sikiza ili tuelewe. Hapa ni Yesu anaongea kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niweze kueleweka. Ni vyema niseme kitu kidogo lakini kieleweke. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akizungumza na wanafunzi wake anawaambia ulimwengu huwezi ukampokea kwa maana humjui. Lakini nyinyi mnamtambua kwa nini? Sasa endelea.
Nasema hivi. Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
Kwa kuwa ulimwengu huwezi ukampokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui.
Bali ninyi mnamtambua.
Bali ninyi mnamtambua kwa nini?
Maana anakaa kwenu.
Okay, anakaa kwenu.
Anakaa kwetu.
Anakaa kwenu, Akizungumzia kwa wanafunzi anakaa kwenu.
Kwenu. Naye atakuwa ndani yenu.
Naye atakuwa ndani yenu. Sijui kama tunaelewa. Yesu anawaambia dunia ama ulimwengu hauwezi ukampokea kwa maana humtambui, lakini nyinyi mnamtambua kwa maana anakaa kwenu na atakaa ndani yenu. Yaani in other words, Yesu anawaambia dunia haiwezi ikanipokea kwa maana initambui, lakini nyinyi mnanitambua kwa sababu nakaa kwenu, lakini nitakuwa ndani yenu kwa sababu ndiye Roho wa kweli ama Spirit of Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye atakuwa ndani yao. Wacha tuendelee ili tuthibitishe. Hiyo ni fungu la 18 ama 19?
Ilikuwa 17.
Ilikuwa Okay.
tulikuwa tunasoma.
Hebu fanya 18 alafu nikuonyeshe fungu ambalo tunaruka ili tuende tu nini kidogo.
18 inasema sitawaacha ninyi yatima.
Sitawaacha ninyi yatima, sawa. Ili tuokoe muda, nenda fungu la 22.
Naja kwenu. 22 yasema hivi.
Aha.
Yuda.
Aha. Yuda. Aha. Fungu la 23.
23. Yesu akajibu akamwambia,
Sawa, Yesu akajibu akawaambia,
mtu akinipenda,
shika ile point. Mtu akinipenda atashika neno la Kristo.
atalishika neno langu, Na Baba yangu atampenda,
Na Baba yake Yesu ama Baba yetu atampenda,
nasi tutakuja kwake.
Sasa hapa pale Yesu alisema atakaa ndani yao, si ndio? Lakini hapa anasema na sisi, yeye na Mungu ama Yesu na Baba watakuja kwake.
Nasi tutakuja kwake, na kufanya makao kwake.
Nasi tutakuja kwake Na kufanya makao kwake. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kuhesabiwa haki kwa imani ni sisi kupewa Roho wa Kristo ili atuwezeshe tusitende dhambi na tuweze kuhesabiwa na haki bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini swali linakuja sasa, Kristo atawezaje kuishi ndani yetu? Ni kupitia kwa imani. Amen.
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 Imani ni msingi na imani ni lazima. Kwa nini mwalimu? Waebrania 11 mstari wa 6 inasemaje?
Kitabu ni cha Waebrania 6.
11:6.
11:6.
11 verse number 6 inasema,
Lakini pasipo imani
lakini pasipo imani haiwezekani
haiwezekani kumpendeza.
Kumpendeza Mungu.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu,
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima
lazima aamini kwamba yeye yuko.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla umuendee Mungu lazima kwanza uamini kwamba Mungu yuko na anafanya nini?
Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Huwapa thawabu wale. Asante. Kwa hivyo ili Mungu aweze, imani ni lazima katika maisha ya Ukristo. Amen.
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 Kwa sababu mambo mingi kama kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 22 inasema, mahali walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu ni pamoja nao, ama ni kati yao. Amen.
Amen.
Lakini hatuoni Kristo, hujaona Kristo ameketi pale wala hapa.
Kwa hivyo ni kupitia imani. Amen.
Amen.
Kwa imani tunaamini kwamba Kristo yuko pamoja na
nasi.
Mambo mengi Biblia itatupea evidence, but it will never give us a proof. Itatupea thibitisho kwa sababu mambo mengi ambayo tunaendelea tunajifunza na tunaona kweli yanakuwa, lakini the Bible gives us enough evidence for us to believe, but it will never give us a proof. Because if God gives us a proof, then unajua sio scientific wanasema lazima tufanye hivi na hivi ili ikuwe hivi, lakini Mungu ni kwa kusema kinakuwa. Kwa hivyo sio lazima tuone ni protocol gani amesema nao, lakini tunakiona ambacho amekisema. Amen.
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 Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu ambacho tunaweza tukakipata kwa Mungu lazima tupitie kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haki ambayo tunapata ni haki kupitia kwa Kristo. Amen.
Amen.
Na haki ya Kristo, jambo lingine ambalo tulipata ni kwamba haki ya Kristo haifuti sheria. Amen.
Amen.
Nadhani ndio sehemu ya kwanza, kutakuwa na sehemu ya pili. Na ili tuweze kutamatisha hii sehemu, siwezi nikatamatisha bila kusema fungu ambalo tulianzia, kati ya mafungu ambayo tulianzia nayo, Warumi 6 mstari wa 14. Tuweze kulieleza kwa fungu lingine.
Warumi Ni 6 mstari wake ni wa 14.
Ndio.
Nayo Biblia yasema hivi,
ambayo ilisema tumeokolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria tena. Hatutawali. Dhambi haitatutawala. Soma.
Kwa maana dhambi haitatawala ninyi.
Kwa hivyo wakati ambapo tumehesabiwa haki ya Kristo kupitia kwa imani, wakati ambapo tumehesabiwa haki kwa Kristo kupitia kwa imani, na pia tunaokolewa kupitia kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa dhambi haitatutawala tena. Hebu soma hilo fungu tena.
Nasema, kwa maana dhambi haitatawala ninyi,
Kwa maana dhambi haitatutawala sisi,
kwa sababu hamui chini ya sheria.
Kwa sababu hatui chini ya Kwa hivyo dhambi haitatutawala.
sheria.